Mtazamaji wa Jambo TV, tupo na wakili Edwin Mugambila kutoka hapa Dar es Salaam ambaye ni mtaalamu wa haki za binadamu, demokrasia na utawala bora. Tuna mambo kadhaa ya kuzungumza naye kwa undani wake kidogo. Siku za karibuni chama cha wasafirishaji wa samaki na mazao mengine TAOME walikuwa na malalamiko yao juu ya namna gani ambavyo wamekuwa wakiingiliwa katika biashara yao, lakini pia umeelezea ni kwa namna gani Wachina hawapi ule uhuru wa kufanya biashara, wanawapa stress. Sasa tuko na wakili Edwin, kwanza atajitambulisha yeye na nafasi yake katika taasisi yake, lakini pia tutaingia naye kwa undani zaidi imekaje kisheria kuingiliwa na wafanyabiashara kutoka nje wakifanya biashara za wale watu wa ndani ambao wanazifanya. Karibu wakili Edwin.
Asante sana mtangazaji. Naitwa Edwin Mugambila, ni mkurugenzi wa shirika la Tanzania Relief Initiatives, shirika ambalo limejipambanua kupromote haki za binadamu, demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo mimi ni mwanasheria wa haki za binadamu na utawala bora.
Wafanyabiashara wa samaki pamoja na mazao mengine wamekuwa na malalamiko na wakieleza ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa wakiingiliwa katika shughuli zao za uvuvi. Kwanza naomba tusaidie sera na sheria za local content kumfavor mzawa zinasemaje kuhusiana na mgeni kuja kufanya biashara ya mtu wa ndani?
Nashukuru sana, asante kwa swali zuri sana. Na kwa utangulizi kabisa, nafikiri hili swala la Wachina kuingilia fursa za wazawa limejadiliwa sana, sio kwa mara ya kwanza. Na kama mnakumbuka, kuna ishu ya Kariakoo ilitokea, vyombo mbalimbali mlikuja kunihoji pia nikatoa maoni yangu na ikapelekea kuundwa tume, na hiyo tume ikatengeneza, ikatokea, ikaleta mapendekezo ambayo kuna visheria mbalimbali vimetengenezwa ambavyo sio holistic. Ndio maana tunajadili hili swala leo kwa mara nyingine. Kuna visheria vinalinda wazawa katika sekta mbalimbali kwa sasa. Lakini kwa sekta ya uvuvi ambayo ni sekta nyeti, nimejaribu kusikiliza, mlinitumia kabla mjaja, mlinitumia hizo sauti za hao hicho chama cha wavuvi. Nafikiri tukiliangalia kwa ndani hilo jambo la hilo chama cha wavuvi ni jambo kubwa sana kuliko tunavyolizungumza hapa. Na yatupaswa kulipa kipaumbele kwa maslahi sio tu ya wavuvi, lakini pia kwa maslahi ya uchumi wa taifa. Wakati mnaniambia kwamba mnakuja, nilifanya utafiti kidogo kuangalia kwa ujumla sekta ya uvuvi imekaaje, ina rasilimali gani, takwimu zinasemaje za kitafiti, na inachangia kwa kiasi gani katika pato la taifa. Ukiangalia kwa takwimu inaonyesha sekta ya uvuvi inachangia pato la hii catch inachangia kwa asilimia 1.7 mpaka asilimia 1.8. Na ukiangalia ripoti ya CAG 2019 mpaka 23 inaonyesha kwamba kama taifa limepoteza zaidi ya bilioni 15 ambayo ni sawa na milioni kama 5.9 dola za Kimarekani ambazo zimetokana na uvuvi haramu wa samaki aina ya tuna. Tuna nafikiri ni jodari kwa Kiswahili, pamoja na uvuvi haramu wa nyangumi. Kuna kitu kinaitwa shark finning kitaalamu. Kwa hiyo wanavyokuja wale wavuvi haramu kwenye eneo letu maalum la kiuchumi tunaita exclusive economic zone, ambayo inaanzia nautical miles 13 mpaka 200 kwenda baharini, ambayo hiyo ndio territorial waters. Kwa wanavyokwenda kule wanavua wale samaki wa kimkakati ambao sasa hivi kwa sheria za kimataifa ziko classified kama endangered and near extinct, viumbe wa baharini ambao wako kwenye hatari ya kutoweka na kupotea. Wanavua tuna, wanavua nyangumi, ambao wakivua nyangumi hiyo shark finning, manake wanakata vichwa na mashavu ya nyangumi, alafu hayo kiwiliwili wanatupa baharini, hawana shida nalo. Wanakwenda. Kwa hiyo wanapokuja, nimejaribu kufanya research kidogo, Mchina anavyokuja kaingia kwenye bahari kuu, kwenye eneo letu maalum la kiuchumi, Wanakuja wakiwa na rada yenye teknolojia, sio hivi virada tulivyovizoea. Nazama baharini, akitoka inakuwa na hesabu kamili, anajua kuna tuna wangapi, kuna nyangumi wangapi, kuna lobster hawa tunawaita kama kochi wangapi, kuna crabs wangapi, na wale samaki wote wanaowataka. Eneo la tatu ni sheria zinazowalinda wazawa. Hivyo ibuka ishu ya Kariakoo ilitengenezwa tume na ikatengenezwa ka sheria ambayo kwa namna moja au nyingine kuweka namna ya kuwalinda wazawa. Sasa hii iwe holistic, kama inaweza ikafanyika utafiti masekta zote ambazo zimevamiwa na Wachina nchini, kaweka watu wataalamu wenye uwezo wa kufanya hizo tafiti na kuja na ripoti namna gani tunaisaidia taifa, taifa linufaike na wananchi wanufaike katika kulinda rasilimali zake.
Hapo samahani, hapo unasema sheria ambazo zinawalinda wazao. Sheria sasa kwani inasemaje kuhusiana na mzawa kwenye mazao ya bahari?
Sheria of course, kwa mfano kwenye sheria ya Deep Sea Fishing Act imesema inatoa priority kwa wazawa hata kwenye utoaji wa vibali, lakini bado wako constrained na technology kwenye uvuvi wa shallow water. Kama nilivyosema vile vile, sheria inaweza ikaonekana kwamba ni nzuri, lakini kuna loopholes tunazita ambazo zinawapa mianya hawa wageni. Anakuja Mchina anajifanya kwamba ni investor, si ndio? Anakuja kustudy systems, akimaliza anakuja ananunua haya makampuni yote ambayo yanamilikiwa na wazawa, yeye anakuwa nyuma. Wakati mwingine wazawa ndio wanaochangia hilo tatizo litokee kwenye eneo la shallow water. Sasa nini kifanyike? Ukiwa kuna sheria ambayo inazungumza categorically kwamba mzawa atakuwa ni kipaumbele katika sekta ya uvuvi, na ili Mchina apewe kibali cha uvuvi lazima apite kwenye chama cha wavuvi, wachuuzi na wasafirishaji wa ndani wa samaki. Kwa hiyo ili Mchina apate kibali lazima apite kwa wazawa. Mzawa anakuwa amepewa nguvu, hata akiona uvuvi haramu ataripoti, na Mchina hawezi kuja kununua ile kampuni ya mzawa, kwa sababu mzawa anajua ili huyu awe na nguvu, ili apate kibali lazima apite wapi? Kwenye mgongo wetu sisi ndio tutamuidhinisha ili Wizara ya Uvuvi impe kibali cha uvuvi. Kwa hiyo tunahitaji kuziboresha hizo sheria ili zimprioritize yule mzawa, na ndio njia pekee ya kuutilize optimally rasilimali bahari. Hatujaweza kuexhaust kwa kiwango kinachotakiwa. Ndio maana sasa hivi tuna import samaki kuonesha kwamba kuna scarcity, lakini ukiwa kuna proper management hakuna hata haja ya kufanya importation ya samaki.
Umesema kwenye deep sea wazawa wanashindwa kwenda kwa sababu ya kukosa teknolojia.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, sheria inasema mzawa na sera ya local content kwamba mzawa atakuwa ni priority, lakini huyo mzawa hana fedha, huyo mzawa hana technology, lakini anakuja Mchina ambaye yeye ana fedha na technology.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Kama taifa tunahitaji fedha, tutaanza kudili na mzawa ambaye hana hizo nanili, hana hizo factors.
Mm. Mm. Mm.
Tunafanyaje ili kumsaidia mzawa apate teknolojia?
Kama nilivyosema, nitolea mfano wa taifa kama Ghana lilifanyaje, si ndio? Tumeona kuna hizi boti za mama ambazo wamepewa wavuvi wadogo wadogo, si ndio? Hiyo ni hatua moja muhimu na nzuri sana. Na sasa ili tuweze kuwawezesha hawa watu kuingia kwenye deep sea, eneo lingine ambalo serikali inaweza ikawezesha wavuvi ni eneo la kuwapa teknolojia. Meli kubwa kuingia kwenye deep sea ni gharama, sio kila mzao anaweza kamiliki, anaweza ka afford hiyo meli. Kwa ni lazima wawekewe mazingira, wapewe, watengenezewe mazingira kupata hizo meli kwa mikopo, watalipa hata kama ni kwa interest kiasi, mzao atapata na taifa litapata, maana yake kodi, lakini pia na income na fedha za kigeni. Eneo la pili ni kutengeneza sheria vizuri kuhusiana na hawa Wachina na wageni wanaokuja. Mchina asiingie baharini bila kuwa na kibali, namba moja. Ingizwe system ya control, monitoring and surveillance. Zitakapopatikana meli za, kuna meli za watu, za wa nini, za wa Filipino ziliwahi kukamatwa miaka ile 2016 na wengine. Iwepo monitoring, control and surveillance ya kutosha. Zitakapokamatwa zile meli zinataifishwa, Ina send lesson na inatengenezwa sheria ili mtu raia wa kigeni apewe kibali au kampuni ya kigeni ipewe kibali cha uvuvi kwenye deep sea, lazima wapite kwenye chama cha wavuvi wa ndani. Ili aweze kupata permit lazima watambuliwe na chama cha wavuvi wa ndani na watengeneze joint venture, wafanye uvuvi kwa pamoja, kwa sababu jicho la serikali litakuwa ni huyu mvuvi wa ndani. Mvuvi wa ndani anapata, serikali inapata kodi zake zote, kinachobaki ndo yule raia anasafirisha. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumesaidia wavuvi, tutakuwa tumelisaidia taifa, tuta improve ile threshold ya catch pamoja na pato la taifa litokanalo na mazao ya baharini litaongezeka kama ilivyokuwa kwa Ghana, kama ilivyokuwa kwa mataifa mengine.
Umezungumza ni upande ambao upo kwa serikali zaidi. Tulifunge hili kwa kuweka sawa. Wavuvi wao wafanye nini kipindi hiki ili waweze kujiweka mbali na hizo athari?
Wavuvi wanachotakiwa kufanya cha kwanza, kama serikali itaonesha political will ya kuwasaidia, wanatakiwa watoke mbele, wao ndo wawe kisemeo. Kuna mambo ambayo serikali haiwezi kuyajua kama hawajaletewa taarifa. Wale wavuvi wanaoshirikiana na hao Wachina wote ambao wanahisi kwamba biashara zao zimekufa kwa sababu ya Wachina, ambao kampuni zao zinamilikiwa na Wachina bila serikali kujua, waje watoe taarifa. Nilikuwa nasikiza hiyo clip, wanasema chama cha uvuvi wanasema wamesharipoti Wizara ya Uvuvi, wameshaandika barua mara kadhaa, hawasikilizwi. Mimi naomba Wizara ya Uvuvi ikae chini na hiki chama cha wavuvi, wachuuzi na wasafirishaji wa samaki, wakae chini wawaelezee kero zao, na watakuja na recommendations nini kifanyike ili kuwalinda hawa wazawa na pia kulinda uchumi wa nchi dhidi ya hawa Wachina. Na wakishamaliza watatengeneza mkakati wa pamoja, itengenezwe national strategy ambayo itamprioritize. Huwezi kutengeneza mkakati ambao unamuondoa mvuvi na unalenga kumsaidia huyo mvuvi na rasilimali za bahari wakati yeye ndio yuko huko. Wana taarifa nyingi sana hawa. Washirikishwe kwenye mijadala, washirikishwe kwenye sera, washirikishwe kwenye uandaaji wa sheria ya kuwalinda. Hiyo itakuwa ni incentive. Kama nilivyosema, uvuvi haramu ni incentive driven. Hiyo itakuwa ni incentive muhimu sana ya kuwawezesha hawa wavuvi wao ndo wasaidie kutoa taarifa za uvuvi haramu unaoendelea na kuchukua hatua pale watakapoona wazawa wanajishughulisha na uvuvi haramu kwenye bahari kuu na kwenye shallow waters. Kwa nafikiri tukifanya hivyo tutakuwa tumelisaidia taifa kutoka hapa lilipo, kuvuka hili tuta ambalo tunaliona sasa hivi. Bahari eneo deep sea ni eneo maalum la kiuchumi kwa nchi na potential kubwa sana kwenye mataifa mengine. Bahari zinachangia pakubwa kwenye uchumi wa taifa, sio asilimia moja kama tunavyoona hapa kwetu. Iwapo tutafanya control, monitoring na surveillance nzuri, tukawa na vessel monitoring systems nzuri, tukawa na inspectors wazuri ambao hawako corrupt, wanafanya kazi yao kwa weledi, tukawapa nguvu wazawa hawa wavuvi, wachuuzi na wasafirishaji wa samaki wanaotoka nchini kwetu, basi tutakuwa na mfumo shirikishi na thabiti wa kupambana na uhalifu wa buluu.
Sidhani kama nina deni lolote kwako kwenye hili.
Asante.
Nadhani umepitia umetupa vizuri changamoto zilipo na suluhisho. Aliwahi kusema Rais Dr. Samia kwamba usio tu mkosoaji au usio negative peke yake, just came with a solution, alafu tuone namna gani ambavyo tunaweza kufanya.
Yes.
Mtazamaji wa Jambo TV, wakili Edwin ametupitisha ni kwa namna gani anaona changamoto inawakumba wavuvi na wasafirishaji wa mazao ya bahari, lakini pia ametupa solution. Sasa inabakia kwenye mamlaka kuweza kusikiliza, kuamua na hata wale wavuvi kuongeza jitihada za kupaza sauti zaidi. Hakuna ambaye atakuja kwa ajili ya kusukumia jambo lako ili kuweza kufikia mamlaka na ziweze kuchukua hatua zaidi. Mpaka wakati mwingine tutakuwa naye tena wakili kwenye masala mengine kuweza kutudadavulia mambo mawili matatu, kwa kuwa pia ni mtaalamu wa haki za binadamu, demokrasia na utawala bora. Kuna wakati mwingine tutamfuata kwa ajili ya upande huo, naamini pia Hatututupa kwenye hilo.
Kabisa kabisa kabisa. Nawashukuru sana.
Wako wakili.
Asante sana. Nashukuru kwa kunitembelea.